Kuzipinga hila, kupinga ujanja ujanja wa shetani. Haleluya. Unajua hila zinakuwaje?
Umetuokoa na janga la korona, umetuokoa na ajali mbalimbali.
Mfano wa hila,
Nakumbuka ulivyoniokoa na ajali,
anatokea kijana, kuna wale vijana ambao anajitambulisha kwa binti, anaweza akachonga funguo ya gari akaiweka hapa, aonekana na gari, kumbe hata gari hana.
ulivyomwokoa
Hizo ndio hila. Bwana Yesu asifiwe. Janja ujanja fulani hivi unafanya usanii, kumbe shetani ni msanii eh? Hila za shetani. Na muda mwingine mapepo masanii sana, unakemea na kwambia hatutoki, linajua kabisa uwezo uliopo ndani yako ni mkubwa kuliko lenyewe, ila linakuchimba mikwala na wewe ukiogopa tu, limesema sitoki. Kati ya kitu ambacho kilikuwa kinanitesa zamani, nikemea pepo linaambia sitoki, toka, sitoki. Kwa nini sitoke kwangu? Nilikuwa na fulani nikisema tunaungua, pale unapata nguvu sasa. Hey, kumbe anaungua, unakemea zaidi. Bwana Yesu fulani alikuwa anakemea pepo, pepo likamwambia hatutoki.
Machozi yangu
Wale watu wakasema hivi, walikuwa wanakemea ile pepo, kesho tufunge. Wakafunga. Sasa wamefunga, kumbe mmoja wao hakufunga. Wakaenda kukemea ile pepo. Wameanza maombi, pepo liko hatutoki. Kuna mmoja wenu hapa hajafunga hapa. Kwa hiyo hatuwezi tukatoka. Wakakatisha maombi, wakakaa pembeni. Jamani, hajafunga. Mmoja akanyosha mkono, mimi kweli sijafunga. Kwa nini umefanya hivyo jamani? Unaona mapepo yanavyowachanganya. Sasa pale ilikuwa ni swala pepo. Tumefunga, hatujafunga, tunakuamurisha kwa jina la Yesu, toka. Haleluya. Wale wakaondoka, kesho siku inayofuata wakafunga tena. Wakaenda. Pepo likasema mkitaka tutoke, nyoeni nywele. Kuna watu hawajanyoa nywele hapa. Huyu kanyoa, huyu hajanyoa, mwende mkanyoe nywele. Bwana Yesu asifiwe. Hila za adui, mikwala, shetani pia ana mikwala. Sasa muda mwingine unachimbwa mikwala na pepo na wewe unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes kama unafanya maombezi unakutana na mtu amefungwa. Sasa unaanza kujiuliza amefungwa vipi? Na kuna namna adui anamfunga mtu kiasi kwamba alivyomfunga wametumia tekniki kali, na wenyewe wanajua kabisa kwa jinsi tulivyomfunga huyu binti au tulivyomfunga huyu kijana, hakuna anayeweza kumfungua kirahisi. Sasa wewe ukija ukimfungua kwa dakika 3 yanashangaa, tumekaa muda mrefu kweli, wewe umetokea tu kidogo umemfungua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu amefungwa kwa muda mrefu. Fikiri mtu amefungwa tumbo amekuwa tasa, kumbe alikuwa na ugomvi na mwenzake. Mwenzake akamwendea kwa mganga kumloga tumbo. Mganga akatengeneza kichupa, kwenye kile kichupa akaweka dawa, akasemea maneno kwamba wewe binti hutazaa maisha yako yote. Akamwambia yule aliyemwendea kwa mganga, chukua hichi kichupa akatupe baharini. Wewe unafika unaanza maombi. Yaani mapepo anajua kabisa ili huyu mtu afunguliwe lazima kile kichupa kipasuliwe ndio huyu apone. Yanajua kabisa tulivyomfunga huyu kwa kumfungua si rahisi. Ukatokea ghafla ukaomba dakika 5 na ukamfungua. Yatashangaa sana amewezaje. Na kitakachokusaidia wewe ukienda pale na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unajua huyu mtu amefungwa hivi anafunguliwa vipi. Kwa maarifa, watu wa Mungu, ni ya muhimu sana. Shetani haogopi umefunga, na muda mwingine unaweza ukafunga siku 3 kavu, lakini hujaomba kwa maarifa. Maombi hayatakuwa na matokeo. Maombi yenye matokeo ni maombi ambayo muombaji anaomba kwa maarifa. Maana yake maarifa yanamsaidia yule muombaji kuomba jinsi ipasavyo. Haleluya. Maombi yanayojibiwa ni maombi ambayo muombaji anaomba jinsi ipasavyo. Tunaenda pamoja? Nataka tuangalie jambo jingine la mwisho, mbinu nyingine. Fanya maombi ya kufunga kwa kadiri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Naomba tusimame mara moja. Haleluya. Tutakuwa tunatumia staili tofauti tofauti, sawa eh? Hii point tunaelezea tukiwa tumesimama.
Shakotereba rikamas
Haleluya.
limitations
Fanya maombi ya kufunga kwa kadiri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Nini maana ya kufunga?
rima sabak
Nini maana ya kufunga?
Naomba tuketi.
Ramo shata. Rika se. Rapo kete. Riko
Msikasirike, tunatoa usingizi. Amen. Kufunga ni kitendo cha kujizuia kufanya lile jambo ambalo umezoea kulifanya.
Rikamande.
Na nitakueleza kwa nini kuna umuhimu uhusiano wa kufanya maombi ya kufunga, uhusiano wa kufunga na maombi ya vita. Kufunga ni kitendo cha kujizuia kufanya lile jambo ambalo umezoea kulifanya. Umezoea kila siku lazima uende mjini posta, kila siku asubuhi lazima uende. Sasa siku tatu ukajizuia usiende posta, maana yake umefunga kwenda posta. Umezoea kula milo mitatu, unakula asubuhi, unakula mchana, unakula na jioni. Siku ukajizuia ujala asubuhi, ujala na mchana, maana yake umefunga. Kwa kufunga ni kitendo cha kujizuia kufanya lile jambo ambalo umezoea kulifanya. Kuna kufunga kwa namna mbili. Kufunga katika nafsi. Sasa mimi ninachozungumzia hapa leo ni kufunga kula chakula. Kuna kufunga katika nafsi na kufunga katika mwili. Kufunga katika nafsi kukoje? Kufunga katika nafsi ni kujizuia kuona vile vitu ambavyo umezoea kuviona. Nafsi inakula kwa kuona na kusikia. Nafsi inakula kwa kuona na kusikia. Kwa unapofunga katika nafsi, maana yake unajizuia kuona na kusikia. Kwa mfano, mimi naweza nikajifungia ndani, nisitoke ndani siku nzima, na siku hiyo nikasema nazima simu yangu, sitaingia Facebook leo, siingii Instagram, siingii WhatsApp, nazima simu yangu. Siku ya leo mimi ni mimi na Biblia na maombi. Maana yake nimefunga katika nafsi, macho yangu nimeyazuia yasione na masikio yangu yasisikie kitu kingine. Huko ni kwenye kufunga katika nafsi, na kwenyewe kuna faida yake pia. Bwana Yesu asifiwe. Maana muda mwingine unaweza ukaona kitu kikakuvuruga, ukasikia vitu vikakuvuruga, vikakutoa kwenye tension ya maombi. Kwa hiyo huko ni kufunga katika nafsi. Kufunga katika mwili ni vile ambavyo unajizuia kula chakula. Huko ndio kwenye kufunga katika mwili. Kwa hiyo kuna kufunga katika nafsi na kuna kufunga katika mwili. Lakini pia kuna aina mbili za mfungo. Hii nyingine nimesema namna, lakini nyingine kuna aina mbili za mfungo. Kuna mfungo mgumu na mfungo mwepesi. Kuna mfungo mgumu na mfungo mwepesi. Naweka intro kidogo afu baadaye nitakuja kuelezea kwa nini kwenye maombi ya vita wakati mwingine ni muhimu ufunge kwa kadiri Roho Mtakatifu anavyo kuongoza. Mfungo mwepesi na mfungo mzito. Mfungo mzito ni upi? Kwa mfano ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 2. Mathayo sura ya 4 mstari wa 2. Pale utaona Biblia inaelezea Yesu alifunga mchana na usiku siku ngapi? 40. Huo ni mfungo mzito. Alafu mfungo mwepesi ni upi? Turudi kwenye mfungo mzito. Mfungo mzito ni ile mtu anakuambia 3 kavu, 7 kavu, 4 kavu. Huo ndio mfungo mzito. Yaani mtu hali chakula asubuhi, hali chakula jioni na hali chakula usiku. Alafu mfungo mwepesi ni ule mfungo ambao mtu anafunga lakini anakuwa anatumia chakula chepesi. Anakuwa anatumia chakula chepesi. Danieli sura ya 10 mstari wa 2 na 3. Danieli sura ya 10 mstari wa 2 na 3. Pale utaona Danieli anasema nilifunga muda wa majuma matatu nami sikula kitu chochote kizuri. Maana yake Danieli kuna aina ya chakula alikuwa anatumia, lakini hakutumia chakula kilicho kizuri. Kwa hiyo Danieli pale alikuwa kwenye mfungo mwepesi. Kwa mfano mimi nafunga nakuwa natumia maji, nakunywa tu maji, nakunywa tu maji, nakunywa tu maji, labda naenda siku mbili nakuwa nakunywa maji. Huo ndio mfungo mwepesi. Au nafunga siku mbili, asubuhi naamka nakunywa kikombe cha chai, mchana kikombe cha chai na jioni kikombe cha chai. Kesho tena asubuhi kikombe cha chai, mchana kikombe cha chai, jioni kikombe cha chai. Huo ndio mfungo mwepesi. Tunaenda pamoja? Mzito ndio ule 3 kavu, 4 kavu, 40 kavu. Haleluya. Sasa mimi sisemi ufunge 40 kavu hapa au 7 kavu. Mimi kama mwalimu nashauri Anza kidogo kidogo. Haleluya. Anza na masaa 12. Hizo saumu za 40 kafa atakupeleka Roho Mtakatifu mwenyewe. Anza tu kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaelewa jamani? Kuna utofauti kwenye mfungo wa Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale utaona walikuwa wanavaa nguo za magunia ili kujionyesha kuwa wamenyenyekea mbele za Mungu. Mfano kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 3. Agano Jipya hatuvai nguo za magunia kama zamani, bali damu ya Yesu inatosha kutusaidia kutuelezea mbele za Mungu kwamba tumenyenyekea mbele za Mungu. Lakini zamani wanapofunga walikuwa wanavaa nguo za magunia na kujipaka majivu. Bwana Yesu asifiwe.